Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kusalia papo hapo. Kupitia kwa waziri wa afya katika kaunti ya Kakamega, hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo imekiri kwamba maafisa wa ujasusi kutoka ofisi ya upelelezi DCI wameitaka hospitali hiyo kuikabidhi stakabadhi muhimu kuhusiana na kisa ambapo pacha wawili walitenganishwa na kupewa wazazi tofauti walipozaliwa katika hospitali hiyo mwaka 1999. Kupitia matokeo ya DNA, Sharon Matthews na Melon Lutenyo walithibitishwa kuwa pacha. Hospitali hiyo imekiri itakuwa vigumu sana kupata stakabadhi zote kwa kuwa nyingi hazipo.
Have looked at the records, the past records, and we were able to find some information on the twins having been born in this hospital. However, the arm of the government, the intelligence, they are already following up the matter. And whatever information we have given them, we have got, we have given them. We are cooperating with them so that if there is anything that they require, we'll be able to give them. National Archives Act allows records to be destroyed, mostly government, after 9 years. Now, I can't exactly give you any information that I have not found. We have not yet received any communication on the legal matter. We don't know who they will be suing. But as a government, I think what we will do is we will wait to see what information they will bring. Then at that point, again,